Watu nje hapa ili kuambia kwamba tumenunua gari tukaenda kumpa Zungu. Mazoezini, tunafanya mazoezi, lakini leo bado mkurugenzi. Niko mkurugenzi wa digitali. Yes. Na leo ni suprise miongoni mwa familia Wasafi, dancer wetu Rubea Fazia Mr. Zungu. Zungu amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya shughuli muda mrefu, kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa anajituma sana, especially recently amekuwa anafanya kazi sana. Sisi kama Wasafi tulivyo, tunaishi familia na sababu lazima mpongeze. So leo tumsurprise yeye ajue gari yake hapa. Alafu kabisa. Na kwa nini tumempa gari hii? Kwa sababu yeye mara nyingi anakuwa na dance, anakuwa na dancers wenzie, muda wa kucheza, muda wa kupanda kwa pamoja. So it's fun for them. Na ukiwa kutoka mazoezini au wapi. Sasa vijana, kwa mpango tuliopanga ni kwamba tunaita tunashow Morocco. Tunaita nje tujadili masuala ya Morocco, tusikize kutoka kwa mkurugenzi ambaye tunasafiri naye, ambaye ndio meneja wa safari hii. Tuambie kama kuna mambo gani ripoti ya Morocco tunaenda kuwafuata. Kabla kwenda Morocco, tunatakiwa tuende tukapata maelekezo kutoka kwa msafara huu. Mbele basi. Umeshafika Kilwa basi. Twende leo.
Kuambia watu wa Morocco jiandae, waandae energy kwa sababu kama walivyokuwa wanaona kila level ilikuwa inavyoanza inavyoenda, kila siku ni mawe mawe, na kila siku tunakuja na kitu. Kwa Morocco jiandaeni na energy kubwa.
Lakini ukashafika kumbe. Kwa kina nilio na ushafika Morocco. Sawa. Morocco ushafika ngapi? Okay, tusogeni kwa hivi kwa pamoja tutapata maelekezo kutoka kwa Sheikh, mwingine kwa hivi. Mwingine aje kwa huko.
Kwema jamani.
Kwema.
Shwari. Visa mmezipata?
Yep.
Kuna mtu ambaye kakosa visa?
Maelekezo.
Haya, then na tiketi mmeziona. So show kama nilivyowaambia ni tarehe 27. Safari sio hapa inaondoka tarehe 25, kwa kila mtu ajiandae. Show kubwa uwanjani. So kile ambacho tulikifanya kwenye ile retro show ilikuwa kama tuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo ndio show yenyewe kubwa. Kwenye festival ambayo hatutaki kuangusha, kwa sababu tutakapofanikiwa maana yake tutahakikisha kabisa tunamhakikisha mkurugenzi show zote za kimataifa tunakuwa tunaenda wote as a team, sababu anakuwa anakosa hiyo sababu ya kusema aondoke na watu wote au vipi. Kwa hiyo ni kama ni chance yake. Lakini pia jambo lingine leo hapa kuna jambo special, tulikuwa tunaelekea huko Morocco, tukasema as a team lazima tulifanye katika kupongezana kwa juhudi ambazo tunazifanya. Kila mmoja anapambana, anafanya kazi, lakini mtu anavyoenda exceptional, tunasema anavyofanya zaidi, lazima tumpongeze. Kwa hiyo mkurugenzi hapa
Huku ndio nje hapa ili kuambia kwamba tumenunua gari tukaja kumpa Zungu.
Hongera sana Zungu. Hongera sana Zungu.
Na fungu yako hii hapa ndugu Zungu.
Funguo yake. Hongera sana, hongera sana Zungu.
Naam, ache.
Silie Zungu, silie.
Zungu miongoni mwa vijana wetu ambao kiukweli kwa tumefanya kazi kwa muda mrefu, ana discipline sana na mara Nyingi nimekuwa nikimsi vitu anasikiliza. Hapo katikati kama alikata tamaa dansi, kwamba usikate tamaa, ndo kali yako, ukiongeza bidii mafanikio utayaona. Hapa katikati kweli akaongeza bidii, na hii ni miongoni mwa mafanikio yake machache yatazidi kuja kwa bidii yake. Naomba kwa bidii mwanangu, watu wanabidi.
Kama sarakasi moja hivi.
Hongera Bazungu.
Hongera bwana, ingia basi hata ujaribu. Gari yako bwana.
Endesha na
Sio anajua kuendesha.
Jela oye!
Fungua kio. Ah, nikiona najua kufungua.
Kama mwanga sana hiyo na paroni mzee. Hii imetoa very nini? Verify tu eh.
Verify.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Lakini
Tia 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 sasa hapo kidogo.
Ile dua basi ile umshie na wenzako basi.
yani hii mpo katika taasisi ambayo kwanza inathamini watu wanaofanya kazi, lakini lazima tufanye kazi. Yaani lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu kazi tunazaa matunda na matunda ndio kama haya. Zungu ambaye anafanya kazi sana. Hapa katikati challenge zake yani bwana. Nilikuwa tunampongeza. Zamani nakwambia Zungu zamani alikuwa kama anakata tamaa kudansi. Ah, okay. Ila hapa katikati kaweka bidii. Mwanangu weka bidii, hiyo ndo kadi yako. Kwa muda anaofanya shughuli Wasafi, kwa muda uliofanya ana challenge kubwa zaidi ya hii. Kwa sasa hivi mwenzetu hivi, lakini ategemee vingi.
Inshallah, inshallah.
Basi hakukuwa kuna maelekezo yoyote ya Dubai wala Morocco wala nini. Mtafute namna ya kuwatoa. Labda niwaambie itakuwa kuna maelekezo ya Dubai, si Morocco wala nini. Show mnajua tarehe 27 tuondoka tarehe 25. Tulikuwa nimetoka sababu hiyo.
Ah, jamani.
Hiyo atafuata nani mwingine, lakini itadondoka nyingi tu, inategemea na bidii zenu za kazi.
Yep.
Hans boy.
Hans boy.
Hans boy sasa umekamilisha.